Wa-Marekani wa asili ya Kiafrika wanaotafuta fursa za uwekezaji au kuhamia humu nchini hivi leo walikutana hapa jijini Nairobi kwa kongamano la kubadilishana tamaduni. Kampeni hiyo almaarufu Wito wa Kuchukua Hatua iliongozwa na Traverze Culture na inalenga kuimarisha uhusiano baina ya Waafrika ambao wana nasaba moja.
Kenya inaendelea kujitangaza kama kitovu cha uwekezaji kinachovutia wadau kutoka kote ulimwenguni. Kwa miongo kadhaa, Kenya na Marekani zimeshirikiana kimaendeleo. Wa-Marekani wa asili ya Kiafrika wamekuwa wakitafuta fursa za uwekezaji huku wengine wakinuia kuhamia barani Afrika.
The floor is yours. 5 minutes.
Ili kurahisisha uhamisho wao, kampeni kwa jina Call to Action inayoongozwa na Traverze Culture inalenga kuwapa jukwaa la kujifunza mila na desturi za Kenya.
And while we are coming to your country, we don't want to force ourselves here. However, we want to be welcome because we are your cousins. And while we don't know each other, we're fully aware that we have a huge disconnect. This is the starting process of bridging that gap.
Wakati wa hafla hiyo, walikuwa na fursa ya kujifunza kuhusu lugha, vyakula, muziki na mila za jamii za Waluo, Wakisii na Wakikuyu.
When a child is born, if I just take his home name, actually we were born at home, people are very, very grateful. And the child was never named immediately. He was called Musamba Mwaye. It means he has spanned his house. He was in the stomach, now he has come out.
They used to visit traditional midwives like me now. And I did not go to school because I was being sent by my grandma to go to the forest to search for medicines.
Luo people had the initiation of removing the lower teeth. It is very, very painful. Sometimes you are sick and then now you kind of close your teeth and nothing can access your mouth. That this space would help them to maybe give you some food or some medicine.
Wa-Marekani wa asili ya Kiafrika ambao tayari wamehamia Kenya walibadilishana mawazo na wenzao wanaotaka kufuata nyayo hizo.
When I got off that plane in 2009, I felt at home. Never had been here before. But when you get off that plane in Jomo Kenyatta and you walk down those steps, there's something special about that. I wanted to kiss the ground, but I didn't know.
We plan to next year initiate the Journey Back to Eden 2024-2025, where we are targeting 3,000 African Americans to return home to Kenya.
Nancy Okware, Dira ya Magwiji.